Jambo, ujambo ndugu yangu.
Ai, salama.
Kwa majina naitwa Mhubiri Sam na leo nimekuja kuletea neno mzuri la Mungu.
Ah, jambo nzuri hilo.
Sasa ndugu yangu wajua sisi tulitumwa tukuje tuwape ujumbe huu ili tuweze kuokoa your souls. Na sasa nataka kwenda straight to the point, yeah? Kwa sababu leo sitaki nikuwestie muda wako.
Ah, kabisa.
Waelewa kuwa kuna mbinguni?
Ah, mbinguni nasikianga iko lakini sijaifika kule.
Sawa, mimi nitakusaidia kufika mbinguni. Na vile vile unafaa, unajua jehanamu pia.
Jehanamu ni wapi? Mimi sijaisikia hiyo jina.
Sasa neno la Mungu linasema hivi, ukitii neno lake utaenda mbinguni.
Ah,
Lakini acha nikwambie, usiposikia neno lake utaenda jehanamu.
okay, sawa.
Na acha nikwambie, ni heri yule ambaye hajui kuwa kuna jehanamu kuliko yule ambaye kama wewe nimekupa ujumbe ambavyo unaweza enda mbinguni na usiende jehanamu ili usije ukanisikia. Badili mienendo yako, lakini kama utabadili,
Yaani wewe pasta, wewe umetumwa na tushetani twako ukuje unisentence kwenda jehanamu.
la hasha.
Mimi mwenyewe sikuwa najua jehanamu, na wewe mwenyewe umesema kama afadhali ule hajui kuna jehanamu sababu hata na jehanamu. Tafadhali nifanyie hivi favor, toka uende.
Sasa
Toka uende pasta, mimi sitaki maneno yako. Mimi kama wewe, toka uende.
ni njia nitakuwa
Toka uende. Vipi wewe unakuja unanisentence kwenda jehanamu sasa hivi? Mimi kijana mpole, sikuwa najua jehanamu ni nini, unanipeleka.
sawa.
Ah, baba yangu. Baba yangu.
Ona, nitakusaidia lakini ila unisaidie,
Sasa ungenisaidia bila kuniambia nitaenda jehanamu, sikuniambia hakuna jehanamu.
saidia basi na sadaka ili niweze
Hebu nisikize kakangu. Nitakufanyia vile Al-Shabaab. Wewe toka uende. Mtu anakusentence kwenda jehanamu hapo anakuitisha sadaka.